Hiyo nasema asante sana. Sasa nilichokuwa nataka kukionyesha hapa, ndugu walimu, kutokana na rejesho hili la hal jazaul ihsan illa al-ihsan aliyoifanya Musa katika dakika hizo za lala salama, basi huko tulikotoka mazingira yalikuwa magumu. Sasa imebidi mimi niseme dondoo hizi kutokana na vile jinsi nilivyoathirika na hawa walimu wanaosema wajitoe katika chama hichi. Hapa ndipo nilipoathirika mpaka ikabidi niseme hili na haya ninayoyasema hapa. Ndugu walimu, kwa taarifa yenu, ilikuwa nyinyi as Zanzibar teachers mlikuwa muwe recruited katika chama kinachoitwa RAU. Si mnakijua au mnakisikia? Researchers and Academicians Workers Union, chama cha watafiti na wanataaluma. Mlikuwa muwe recruited huko. Hakungekuwa na kitu kinachoitwa chama cha walimu Unguja hii, lakini ilikuwa walimu wawe recruited huko. Nini hasa ya tatizo hili? Wakati tunaanzisha vyama hivi kwa upande wa Zanzibar, kutoa kwenye mfumo ule wa mwanzo ambapo chama kilikuwa ni uniform bara na Zanzibar, basi sisi wa Zanzibar tulikuwa ni waathirika, tulizuiwa kile ile CWT isifanye kazi. Kwa wakati ule nilikuwa mimi ndo katibu. Sasa ilipokuja sheria mbadala hii kwamba sasa vianze vyama vya bara na vya Zanzibar, ikaundwa steering committee. Steering committee ile ikakusanya sekta zote za kazi kwa upande wa Zanzibar. Upande wa walimu ikawa ndio nikawakilisha mimi. Sasa ukafika wakati tukaenda kumuona aliyekuwa waziri wa kazi hapa Zanzibar. Tumeshajipanga huku, tuna mission zetu mbalimbali. Tukamfuata mheshimiwa waziri kwenda kukaa naye kuzungumza naye kule ofisini kwake Maisara. Ndio huyu Mama Samia Suluhu, rais wetu hivi sasa. Basi tumetoa michango yetu pale dhidi ya waziri yule na kadhalika. Mimi ukifika wakati nikanyosha mkono na mimi kuchangia ile mada, mimi nikaambiwa wewe kaa kitako. Maana baada ya kujitambulisha akanijua mimi ni mwalimu. Akaniambia wewe kaa kitako. Nyinyi swala lenu nendeni kwa waziri wenu Mapuri. Kwa nini anatueleza hivyo yule mheshimiwa? Kwa sababu wakati ule Mapuri ndio CWT amesha isimamisha hapa Zanzibar. Hakuna harakati ya chama cha wafanyakazi kwa upande wa walimu. Tukajaribu kumleta makamu mwenyekiti wa CWT kutoka bara, Mama Mariam nani Sita, yule mkewe nani Samuel Sitta, anaitwa nani kidogo yule mama kidogo jana jina, Margaret Sitta. Akaja hapa tukamkodia pale kanisani Mkunazini pale akalala. Siku ya pili tukaenda naye Wizara ya Elimu ili akainasue CWT Zanzibar ifanye kazi. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, Mheshimiwa Waziri Mapuri kakataa kumuona Mama Samia, nani yule mama Margaret. Yule mama tumerudi naye nani guest kule analia. Anasema Wazanzibari ndivyo mlivyo hivi, mgeni mkaribishe, alafu likatae alilokuja nalo. Anakataa kumuona mgeni waziri. Kaambia ndo hali ya Zanzibar hiyo. Sasa baada ya hali ile, ndugu walimu, ikawa sasa kwa upande wetu walimu mambo ni magumu sana. Lakini pale kwa bahati ndio alikuwepo yule tuliyekuwa tumeongozana naye ambaye yeye alikuwa ndio kiongozi kwa niaba ya shirikisho lile la vyama vya wafanyakazi upande wa Zanzibar, naibu katibu mkuu Mwalimu nani tunamuita Tom Talibu Mbwana. Naye akasimamisha mkono akamwambia, mheshimiwa, kama Mheshimiwa Mapuri kasimamisha harakati za walimu kwa kupitia chama chao Zanzibar, ni chama kile kilichokusimamishwa chini ya sheria ile. Sasa tuko katika harakati ya kuanzisha vyama vya Wazanzibari. Kwa mantiki hiyo, walimu Zanzibar wana haki yao. Akatoa jibu yule mama, sawa, lakini wakamuone waziri wao kwanza. Kwa pale sikupewa fursa ya kusema chochote. Basi wakazungumza walioambiwa kuzungumza pale, walimu tukawa ndio kimya sisi, hatukupata fursa pale. Nikarudi mimi nikaja nikakaa, nikaiandika barua kumwandikia katibu mkuu Wizara ya Elimu juu ya haki yetu hii kama walimu Zanzibar, sawa na wafanyakazi wenzetu wengine.
Barua ile nikaipeleka Wizara ya Elimu. Baada ya kiasi ya wiki moja nikaona nitoke niende nikaisikilize, lakini nikamuomba yule yule naibu katibu mkuu shirikisho Maalim Talib Mbwana anibek ili twende. Nikajua kwamba nikienda peke yangu huku. Nimefika kule, katibu mkuu ndugu Abdul Hamid akatukaribisha, tumekuja kuja kusikiza barua yetu kadhaa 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 tuliyokuletea. Akanambia sawa, basi hebu nenda kwa mkurugenzi wa utumishi ukaisikilize hiyo barua iko kwake. Mkurugenzi wa utumishi wakati ule ni ndugu Mtawa, Omar Mtawa. Nikenda basi kufika kumweleza hiyo mada, yule bwana akaniambia hakuna barua huko. Wallahi lazima kanijibu hivyo, hakuna barua huko. Nikarudi kwenda kumjibu katibu mkuu, nikamwambia mkurugenzi kule, kanambia hakuna barua ya namna hiyo. Akanambia kamuite. Nikaenda nikamuita mkurugenzi, unaitwa. Akaja kule ofisini. Kufika katibu mkuu alimuuliza neno hili moja, naye akajibu neno moja, ile barua vipi? Akamwambia sawa, na nini ndugu katibu, nakwenda kuitafuta. Tukatoka tena mimi na yeye hatua ya pili mpaka ofisini kwake. Basi mimi akaniacha nje pale, yeye alienda sijui kama masiala kule au wapi, mle ofisini mwake barua haikuwamo. Kimya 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 kimya, hata alipoipata akarudi, haya barua hii, lakini usije ukaonana na walimu siku za kazi. Nikamwambia sitafanya hivyo hata siku moja. Nikarudi nikaja nikakaa nikaziratibu shule za wilaya ya mjini zote, nikapata karibu shule kama 40 kwa wakati ule. Sasa nikazipanga shule 10 10, ili shule 10 hizi ndio tukutane kwa shule 40 zile iwe ni siku 4. Nikaenda Lumumba pale, yule mwalimu mkuu pale alikuwa ni classmate wangu secondary school Kiponda hapa, Bibi Asha Ahmed. Kamuomba nafasi ya darasa kwa kwamba naomba kuja kukutana na walimu hapa juu ya swala kadha kadha. Akaniambia Mwalimu Kassim, skuli yako hii. Basi tukakutana Lumumba pale na walimu wa shule 10. Basi zile shule 10 zile huwezi kuamini, yaani ni nusu sijui ya urobo ya darasa ndio walimu wa shule 10. Nikaanza kukutana na kundi la kwanza lile siku ya Jumamosi, kamaliza. Jumapili siku ya pili ile nikakutana na shule 10 zingine zikawa tayari ndio 20. Ilipomaliza hii wiki ya kwanza hii, ile taarifa ikawa tayari imeshaenea mjini yote. Jamani, Kassim hajakamatwa. Hajakamatwa, akakutana na walimu Lumumba hajakamatwa. Sasa kile kitendo cha kwamba hajakamatwa, wiki iliyofuata ile tena ya kumalizia ndo akaja akanibeki Maalim Nasoro alikuwa katibu wenu wa kanda yule, akaja na Maalim Ali Nasoro yule wa Uzini, wakawa ndo watu wangu wa karibu katika ile wiki ya pili, tukamalizia wiki zile. Sasa yule mama wa Rau, nimekutajieni hii Rau kama mlikuwa mrecruited katika Rau. Yule mama alipoona mazingira yale magumu kwetu walimu, yeye tayari alikushaandaa mission ya kuitaka Wizara ya Elimu impe idhini yeye awarecruit walimu katika chama chake. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa mazingira haya yalivyokusha kuwa katika sura hii, mimi nikaona hii hali kwa upande wangu sasa ni ngumu. Nikaona nitumie mbinu za kijituzima. Nikamfuata ndugu Tafurwa yule Mwalimu Tafurwa, wakati ule ndio yuko Lumumba pale. Na kilichonishawishi kwamba wakati ule yeye kama kijana alikuwa harakati zake sana yuko pale Kisonge pale, mwenyewe huandika andika baadhi ya makala yale akatoa pale ya mambo ya vyama vyama hivi na nini. Sasa nikaona huenda huyu mimi nikimfuata huyu akawa ni mtu anayekubalika huyu. Na mimi lengo langu walimu Zanzibar waweze kusimamisha chama chao, sio mimi kwamba nisimamishe chama. Sawa. Nikamfuata Maalim Musa ule wakati ule ndo kwanza amerudi Japani huko kuchukua degree yake. Kwa bahati akanikubalia, nikaona sasa hapa alhamdulillah. Akaja ile gari yake basi ilikuwa ndio tunayotia mafuta sisi, tunachanga kuwafuata walimu wilayani. Kwa hiyo Maalim Musa ndio tukaanza kumpata. Basi siku moja marehemu Maalim Makame Launi, nadhani mpo mnamjua Makame Launi, alikuwa yeye ndiyo katibu wa OTU, ile shirikisho la wakati ule mkoa wa Zanzibar, ule kwa mkoa mzima alikuwa yeye ndo katibu. Sasa zile harakati zote pale zinakwenda, yeye ndo Karibu ndo mtu wa karibu anayetusimamia pale, sambamba na wewe alikuwa naibu katibu mkuu wa shirikisho. Basi wakati ule mimi ndo nishamudu kusimamisha hiki chama. Siku moja akatoa joto lake ndani ya kifua, akaniambia, Mwalimu Kassim, nakusikitikia na ninakushangaa. Kamuuliza kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwalimu wangu yule, wakati yeye anaanza kazi 69, mimi kanisomesha mwaka ule wa 69 Kidutani hapa. Siku hizi ndo wanahitaji hii taasisi gani hapa Kidutani? Maana ile shule yangu nilosoma ya msingi Gulioni School, wakati ule mzee Karume alikuwa ndo anaanza majenzi yale, ikawa ishatiwa X, kunapita barabara pale, ikawa pale ndo shule ile, tukatawa na tuka wengine tukapelekwa Kidutani, wengine wakapelekwa wapi. Sasa yeye anaanza kazi 69, mimi pale akanisomesha darasa la 7, ndio ninafanya interest. Wakati ule mzee Karume keshatangaza kwamba darasa la 8 halipo tena. Kwa hiyo wanafunzi wa darasa la 7 watachanganyika na darasa la 8 69 ile watafanya mtihani kwenda secondary school. Basi mwalimu wangu ule Launi akaniambia, Mwalimu Kassim, kazi uliyoifanya, harakati zilizokufika usiku, chama unakwenda kumwachia TAFURWA. Nikamwambia mwalimu, mimi nasema alhamdulillahi rabbil alamin kwamba walimu Zanzibar wameweza kusimamisha taasisi yao. Swala la TAFURWA, swala la nani sio vigezo vyangu mimi. Sasa kama huo ndio muhtasari wa hiyo background, na background nani, ndugu walimu nyote ni wanataaluma hapa. Siku zote historical background ni kitu very interesting. Hapa makamu wa shirikisho amezungumzia mambo haya ya genders hizi, ujana jike na ujana dume, juu ya swala zima la mambo haya nafasi hizi za uongozi na kadhalika. Lao ingelikuwa na muda basi tungeitazama hiyo historical background ya mwanamke ni nani hasa kijamii. Maana hivi leo tunamtazama mwanamke kwa mtazamo tu wa nafasi za uongozi. Mungu hakumdirikia hata hivyo nafasi hiyo mwanamke, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema walirijalu darajatu ala nisai, wanaume ndio tuliowapandisha daraja juu ya wanawake kwa sababu ya daraja yao. Arrijalu qawamuna ala nisai, basi wanaume ndio watakaosimamia na kuyaendesha mambo ya wanawake. Sawa, hiyo ndiyo sera ya mbinguni. Lakini je, mwanamke akiwa na elimu, elimu ikamfikisha kwenye uchamungu, mwanamke anakuwa ni mtu wa ajabu sana, inakuwa ni nuru katika nyumba na katika jamii. Msikilize yule mama yule anatuhadithia kule Allah kwa kusema idh qalat imra'atu Imran, kumbuka basi ewe Muhammad na wewe Muislamu, pale mke wa bwana Ali Imrani aliposema kumwambia Mola wake ya kwamba Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, Mola wangu we, mimi nimekiwekea nadhiri kile kilichoko ndani ya tumbo langu kiwe ni mtumishi wa Mungu. Fataqabbal minni, naomba kwa hili Mungu unipokee. Innaka anta samiu alim, wewe umsikivu wa maombi ya waja wako na ni mjuzi wa kuzijua nyoyo za waja wako wanaokuomba zikoje, ukweli au unafiki na kadhalika. Falamma wada'atuha, ulipofika muda wa kujifungua huyu mama, qala, akarudi kumuomba tena Mwenyezi Mungu, Rabbi inni u'idhuha. Naam, huko nimekwenda mbele zaidi. Falamma wada'atuha qalat rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu we, niliyejifungua ni mwanamke. Wallahu ya'lam bima wada'at, na Mungu yuwajua ni nani niliyejifungua. Sio tu kwamba ndo ninasema, Mungu anajua ukweli wa hayo mambo. Sawa. Walaisa dhakar kal untha. Sasa huyu mama anasikitika, tamko la masikitiko hilo. Na mwanamume mwanamke hafanani na mwanamume, mwanamke ni dhaifu kiutendaji, nilitamani awe mwanamume huyu. Mama huyo mcha Mungu. Wa inni samaituha Maryam, na mtoto huyu sasa nimemuita jina lake ni mtumishi wa Mungu. Maryam mpo hapa? Nani Maryam hapa? Hamna Maryam hata mmoja huko?
La ilaha illa Allah. Tumekosa mtumishi wa Mungu humu? Yumo? Ah, yule pale. Yumo. Basi wewe ni mtumishi wa Mungu, anatuambia huyu Mraatu Imrani hapa. Anaendelea yule mama, wa inni u'idhuha bik, na namkinga mtoto huyu kwako wewe Mwenyezi Mungu, wa dhurriyataha, na kizazi atakachokizaa, minashaitani rajim, na kikinga na shetani mkorofi. Haya, mama huyu dua yake ndiyo hii. Mtoto huyu ni nani? Ni Mariam. Nani haujui utukufu wa Mariam? Nani haujui nani utukufu wa nani wa mama Mariam? Yeye ndio mwanamke daraja la kwanza dunia nzima mpaka litalia baragumu. Inna Allaha astafaki wa taharaki ala nisai ajmain. Mola wako nani ewe Mariam amekunyanyua wewe kwa daraja, amekutoharisha wewe, amekutakasa wewe kwa daraja juu ya wanawake wote wa dunia nzima toka ilikoanza mpaka siku ya kulia baragumu. Mariam huyo. Sujudu warkanu marakin, basi sujudu na urukuu pamoja na wanaorukuu. Kizazi cha mama yule Mraatu Imrani ndio huyu Mariam, na utukufu wake ndio huu tunawaona. Na kizazi cha Mariam ambaye ni mjukuu sasa wa Mraatu Imrani ni nani? Sayyidina Isa alayhi salam. Kuonyesha kwamba dua ile ya mama yule Mungu kaipokea 100 kwa 100. Mariam kawa mtoto mtukufu, kizazi chake Sayyidina Isa ni kitukufu. Watu walikuwa wananyang'anyiana kumlea mama Mariam mpaka ikabidi hakuna njia isipokuwa ipigwe kura. Kura ipigwe vipi? Patengenezwe kalamu. Kalamu za nini? Za mabua. Bua linaweza kuzama kwenye maji? Alizami. Zikatengenezwa kalamu. Bwana nani yule? Sayyidina Zakaria naye akawa miongoni mwa wanaotaka mtoto yule amlee. Kutiwa kalamu zile ndani ya dola maji lile, kalamu ya bwana Zakaria ikaenda chini di, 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 ikazama. Zakaria ndiye aliyethibiti kumlea mtoto huyu. Kwa hiyo mama Mariam akalelewa na Sayyidina Zakaria. Siku moja akaingia chumbani, anamuuliza, ya Mariam, anna laki hadha? Mariam, nakukuta siku zote unakula chakula cha ajabu ajabu, hichi kinatokea wapi? Nchi nzima sikioni. Anambia kinatoka wapi? Kinatoka wapi? Kwa Mungu hicho na kadhalika. Sasa leo hapa mwalimu anasema yeye chama hichi si chaguo lake, chama hichi kinamkereketa, chama hichi ni hasara kwake. Jamani, hebu ile mbiu ya mbinguni inasemaje? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwalimu asema yeye atakaa peke yake huko, hataki kwenda kwenye jumuiya ya walio wengi. Lakini tuje kwenye falsafa hii ya kijamii. Wanasemaje wanajamii wenyewe? Birds of the same feather should always fly together. Ndege wa jamii moja ndio wanaoruka pamoja siku zote. Ushapata kumuona njiwa wewe akaruka na kunguru? Sasa mwalimu hataki kukaa na walimu. Wanajamii wakarudi tena. Waarabu wa Pemba kujuana kwa viremba. Ni communities hizo, tunaonyeshwa falsafa yake hapo. Lakini kumbe ukija ukikaa ukitafakari suala utalikuta ni 2% hapo ndiyo hoja. Inamuuma. Jamani, hiyo ni sadaka. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale watoao rasilimali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbula mi'atu habba. Wale watoao vyao katika njia ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa mbegu za saba alizonazo akaziotesha. Katika kuota kwa mmea, kila mmea wake ule ukatoa mbegu 100. Kwa hiyo yeye alikuwa na mbegu 7, kila mmea umemtolea 100, hatimaye ana mbegu ngapi? 700. Kuonyesha unapotoa wewe unachotoa kuile kukileta ZATU hapa. ZATU ina operate kama ilivyokushajieleza yenyewe katika sakali hii. Yule kuna mwalimu kafiliwa, mwalimu sadaka yako hii. Yule kuna mwalimu anataka kwenda kusoma, mwalimu kilicho chini ya uwezo wetu kama taasisi yako ya ZATU hichi Saidie kwenda kwenye mazoezi yule sijui na kadhalika na operation hii ni ya kawaida katika ZATU. Wewe fungu lako limo mle, hicho chote ambacho kitakuwa kinatoka kwenda kulia, kwenda kushoto, kwenda juu, kwenda chini, kina safu matatizo ya wanajamii, na wewe damu yako mle imo. Kheri yoyote atakayoshusha Mwenyezi Mungu katika sadaka ile, na wewe umo. Unasema mimi sitaki, na 2% ninataka nipate sabuni ya wanangu ile. Walimu, hebu litazameni hili kimantiki, kwa sababu mwalimu si sawasawa na mtu mwingine yoyote. Mwalimu ni mtaalamu, lazima awe reasoning, lazima awe reasoning. Nimeahirisha mada yangu kwa maksudi nizungumzie kipengele hiki jinsi kilivyoniathiri, na nikijiangalia huko nilikotoka. Sijui toka mmeingia kwenye ZATU mnajua nani alikuanzisheni ZATU hii? Naona tatizo hilo. Mwalimu aje wa jamaa wako ndo atakaanzisha ZATU nani hawa? Mwalimu Salim. Hamwapi historia.
Leo washajua.
Kama nisingekuja mimi hapa leo. Eh? Hawajasikia, nitawaambia. Kwa hiyo jamani, mimi mzee wenu msimamishi wa taasisi hii nimeathirika na mwalimu anazungumza kwa uchungu kabisa, nitolewe, mtoeni. Kama alivyosema katibu mkuu hapa, nani, hebu njoo ushirikiane na viongozi, eleza tatizo lako, fuatilia. Kila kitu kinakwenda through scrutiny. Ufuatiliaji ndio utatuzi wa kila tatizo. Tuko pamoja walimu? Basi naomba mimi niwe kwa leo nimewasilisha, haidhuru kila nilichokusudia, wacha iwe sikuweza.